Wangu na kichwa kinachosema, ujumbe wangu una kichwa kinachosema kutambua makusudi ya Mungu ndani yako. Makusudi ya Mungu ndani yako, ndani yangu, ndani yako. Makusudi ya Mungu. Mungu ana makusudi na mimi, lakini pia Mungu ana makusudi na wewe. Naomba niende taratibu. Mungu ameniokoa mimi, Mungu amekuokoa wewe, Mungu amekuchagua miongoni mwa ndugu zako wengi. Kuna watu ambao pengine wana sifa zote za uzuri, wana elimu za kutosha, wana vimo vya kupendeza, wana pesa za kutosha. Yaani Mungu kama angelikuwa anaokoa watu kwa kuangalia vigezo vya namna hiyo, mimi na wewe tusingeweza kuokoka leo. Umenielewa? Lakini Mungu kwa upendo wake amekuchagua wewe miongoni mwa wengi, amekutenga kwenye familia yenu. Kusudi, shetani analo kusudi na mwanadamu analo nini? Kusudi. Kwa hiyo mimi nikasukwasukwa, nimeingia kwenye moto, sikuteketea. Niliingia kwenye pipa la maji, wakachomoa ngozi zinachubuka. Nimeenda mpaka hospitali, Mungu akanisaidia, nikabaki na maalama, nikaendelea kuishi. Siku moja maji yakanichukua, maji ya mto, mvua zinanyesha, maji yanaenda kasi, lakini mimi nilipita pale ili nivuke, lakini nikajikuta maji yamenichukua, nikapelekwa hatua kadhaa kama hapa mpaka barabara kwenye rami kule, nikafika kule. Nahubiri, si mimi nipo, makusudi ya Mungu yakiwa Mungu ana kusudi na mwanadamu, hata kama wangekuambia, wangepika chakula kwenye kichwa chako, hata kama wangeisha vikao vya aina gani, nataka nikwambie hautateketea, utabaki pale pale. Sema amina. Wewe umebeba kusudi la Mungu, Mungu ameliweka ndani yako. Usiogope, usitetereke. Nasema songa mbele, hata kama ingekuwaje, lazima Mungu alitimize aliloliweka ndani ya moyo wako. Mungu tu huwa asemagi mapema. Angekuwa anasema nimeweka kitu ndani yako, pengine tungemheshimu sana, lakini tunapoishi tunaona watu wa kawaida. Naomba tuende kwenye Biblia, soma kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 55 mstari wa 8. Mstari wa 8 kuna maandiko yanasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, maana mawazo yangu si mawazo yenu. Anasema wala njia zangu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Mawazo ya Mungu si mawazo yangu, na njia za Mungu sio njia zangu. Mimi nimekuja kutoka Bagamoyo, njia inajulikana ni moja. Nimepanda daladala, nimeshuka hapa. Hii ni njia ya kibinadamu. Unajua Mungu ashukuriwe aliyetupa ufahamu wa rohoni. Sisi tunamwabudu Mungu katika kweli, lakini sisi hatuna upande huo. Tunajua Bwana yuko hapa ndani. Sema amina. Unanielewa? Kile ninachokiwaza masaa haya, wakati wowote, sivyo Mungu anavyowaza. Ninavyowawazia wanangu, ninavyowazia familia, ninavyojiwazia mwenyewe, si kama Mungu anavyoniwazia. Mungu yuko maximum kuliko ninavyowaza. Naweza nikafikiria, nawaza bora ningefanya hivi. Mungu anasema hapana, mawazo nayowaza juu yako sio hivyo. Kuna mawazo ya kibinadamu na mawazo ya kimungu. Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaishi hapa. Mzazi anapokuwa na mtoto anamwekea mkakati, mwanangu lazima nimsomeshe, tapambana kwa gharama zote, nitafanya kazi zote, lakini mtoto afanyaje? Apate kusoma. Na Mungu naye ana wazo juu ya yule mtoto. Mungu ana mawazo juu ya mtoto, juu ya mzazi na wote kwa ujumla. Ana mpango nao, ana makusudi nao. Makusudi ya Mungu yako, watu wa Mungu.
Semeni amen. Semeni amina. Watumishi wa Mungu, mnanielewa? Kwa hiyo kaa mkao sawasawa, elewa Mungu ana mkakati na wewe. Mimi ninachoamini katika maisha yangu, kila mtu aliyeokolewa na Yesu, Yesu ana mkakati naye, Yesu ana mpango naye, Yesu hawezi kumwacha, Yesu atatembea na yeye. Wapendwa, tunapitia duniani changamoto mbalimbali, lakini zisitufanye tuone kama Mungu hayuko pamoja na sisi. Nataka nikuhakikishie kwamba changamoto zako haziwezi kuliondoa kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Hata kama ungepitia kwenye moto ukateketea, nasema kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa na changamoto za kibinadamu. Amena. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Hebu naomba tusome kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 45. Mwanzo 45. Twende tusome hapo. Kitabu cha Mwanzo sura 45 na ule mstari wa 5. Anasema, basi sasa msihuzunike wala msiudhike. Kwa lugha nyingine, msikasirike. Anasema wala msiudhike. Kwa nini tusiudhike? Anasema msiudhike nafsi zenu kwa sababu mliniuzi, kwa sababu mliniuzi mkaniuza, pengine mlinipiga, pengine mlinifanyia mabaya. Anasema maana Mungu, sikiliza sasa kusudi la Mungu. Anasema maana Mungu alinipeleka
Niliwatangulia kwenda mbele kabla ninyi hamjaenda, ili kusudi nikawaandalie. Unajua Mungu anachofanya kwa wanadamu, laiti kama tungekuwa tunaziona njia zake, hakika tungeogopa na kutetemeka. Mungu anaweza akatumia mtoto kumwadhibu hata baba yake, lakini kwa kusudi. Mawazo ya Mungu sio mawazo yetu.
Omba sana, lakini muache atembee kwenye njia zake mwenyewe. Wewe nyamaza kimya, mwachie yeye mwenyewe. Haleluya jamani, haleluya. Unanielewa? Watu wengi hasa vijana wanapoingia kwenye maombi wanaweza wakamwambia Mungu, Mungu tunaomba, Mungu nakusihi unikumbuke. Na kuna vigezo vijana wengi wanaweka kwa Mungu wanapotaka kuoa ama kuolewa. Mungu nikumbuke, nipe spatoro, nipe mtu wa sampuli fulani, nipe mtu wa aina fulani, lakini mawazo yake yeye sio kama mawazo ya kwao. Nini kusudi la Mungu liko mahala hapo? Kuna watu wanaunganishwa kwenye ndoa, mtu na mume, mke na mke, mke na mume, kwa kusudi fulani la Mungu kabisa. Mungu anahusika kwenye mahusiano ya ndoa, anawaunganisha watu kwa kusudi, ili kusudi kazi iliyokuwa imekusudiwa miongoni mwa mtu mmoja ipate kutimiwa, ipate kusaidiwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yusufu anasimama kwa ndugu zake baada ya changamoto nyingi.
Watumishi wa Mungu, mnanielewa? Siku zote watu wote ni wazuri. Mimi nasema watu wote ni wazuri by nature, lakini shetani anaweza akawatumia na Mungu akaruhusu wao watumike kwa kusudi. Unanielewa? Wakaruhusu watumike kwa kusudi kabisa kabisa. Anaweza akaruhusu mtu akatumika kukusomea. Wewe unaweza ukawa kiongozi, lakini katika nafasi ya uongozi wako ukaweza kuweka kwamba kuna mtu katikati ya hawa wanaoongoza huwa hanipendi, huwa hanipendi. Sio hakupendi, na yeye amewekwa kwa kusudi ili akunoe, ili akukosoe, ili akutengeneze uweze kusonga mbele zaidi. Semeni amina wapendwa, amina. Haleluya, haleluya. Changamoto unazopitia ndugu yangu sio zina mpango wa kuondoa kusudi, ila zinakusukuma kwenda mbele kulitimiza kusudi la Mungu kwa wakati sahihi. Mungu anaruhusu machangamoto. Aliruhusu changamoto kwa Yusufu ndani ya nyumba ya Potifa. Aliruhusu changamoto kwa Yusufu akiwa ndani ya gereza anateseka. Sio kwamba Mungu alikuwa ana kusudi za kumwangamiza na kupoteza lile kusudi liloko ndani yake, ila Mungu alikuwa anasukuma kusudi litimie kwa wakati sahihi. Anasababisha mazingira mabaya yatokee kwa mtu fulani ili kulitimiza kusudi la Mungu ndani ya mtu. Haleluya, haleluya. Ni vizuri sana mkawa mnatafakari haya. Kila unapopatwa na jambo lolote, kaa chini, tafakari kabla hujachukua hatua. Hujaanza kukasirika na kulaani, anza kutafakari. Ayubu ananifurahisha sana, amepatwa na magumu mengi kibinadamu. Kuna wakati alikuwa amechoka, amechoka, anafika hatua anaweza akailani akalani mpaka siku aliyozaliwa kwa sababu ya ziki na mapito na mambo magumu anapitia. Lakini kuna wakati Ayubu akatafakari sana, akazingatia moyoni mwake, akasema ya kwamba hata pasipo huu mwili bado ninaweza nikamwona Yesu. Pamoja na changamoto hizi, bado Yesu yuko upande wangu. Marafiki walimkatisha tamaa, marafiki walisema mengi mabaya, wakasema yamkini umemkosea Mungu, kwa nini upitia kwenye haya tu? Kwa nini unapitia kwenye changamoto hizi tu? Lakini Ayubu alikuwa amesimama na Mungu wake. Alipodanganywa na mke wake ili amkufuru Mungu, akasema tupate mema tu, mabaya yasije kwetu. Ni kauli ya mtu aliyemshiba Yesu sana. Sio rahisi sana kuzungumza tupate mema tu, mabaya tusipate. Sio rahisi. Kwani nani anataka mabaya hapa tumpe leo? Yupo? Hebu nyosha mkono, unataka mabaya hapa. Mnapokuja kwa Mungu mnaombaga mlale njaa? Si mnaomba Mungu inua, pandisha, fanikisha. Niko kwenye nani, nipandishe juu, niinue. Nina duka moja, ongeza la pili. Mungu nipe heshima. Hakuna mtu ameomba kitu ambacho hakifai. Watu wote tumeomba mema, yanakuja yale kwa lengo la kutusukuma. Haleluya. Mimi nasema wakati mwingine Bwana azungumza, nikasema shetani mimi nampendaga sasa kwa sababu hii, na huwa nakiri wazi, nasema shetani naye ni mtumishi wa Mungu, anasaidia kufanya kazi ya Mungu kabisa, ingawa tu yeye ni mchafu na ni mbaya, lakini linasaidia huduma inaenda. Hivi unaonaje tungekuwa tunaishi duniani hakuna shetani? Unaonaje? Shetani hayupo, amefungwa, haonekani. Tungekuja kanisani, tungekuwa tunaomba, eti tungekuwa tunaimba kwaya. Shetani yupo ili kutusukuma tutimize mipango ya Mungu. Ukizubazubaa nyumbani anakupiga na ugonjwa, utakumbuka kuna Yesu anahubiriwa kanisani. Utaenda kanisani, mchungaji atakuombea, utapona, unasema Haleluya jamani, amina. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Kwa hiyo mimi napenda acha wepo, acha wepo ili atupe kusonga mbele zaidi, yuko kutuchochea zaidi. Unaona mtu anafunga mifungo mingi, sio kawaida yake, kuna mambo anapitia, shetani anakoroga koroga kule, akiingia kwenye maombi jitu halitoki, liko papa rakandarababu rina, yani ni makelele usiku kucha, mtu halali, anaomba. Kwa nini? Wawanga walikuja jana usiku wakachokonoa chokonoa, wakampa kashikashi, anaona dunia inazunguka, akasema we, sikubali kufa kijinga, acha niombe kwa jina la Yesu. Unapoomba manake umebustiwa, nenda mbele zaidi, usilale. Yaani shetani yuko kuwanyoosha watu, wakiona unazubazubaa nakwambia kaa kwenye line, acha ushamba, twende mbele. Utasikia, mchungaji naomba niombe, mchungaji naomba niombe. Kuna shida gani? Tayari unajua hivi na usiombe mchungaji haraka, usimwombee haraka, fundishe kuomba mwenyewe ili kusudi akimkuta huko ajue apambane kivyake. Siku moja niliwahi kuambia kanisani kwangu, nikamwambia mimi mwenyewe hapa nilipo na mahitaji chungu mzima, nyinyi mnaniombeaga kweli? Mnaniombeaga kweli? Nyinyi mnaona tu nimekuja nimesimama hapa naanza kushika mic naanza kuombea watu na mnasema huyu ndiye anastahili kuombea. Ni kweli jamani, lakini ukweli na mimi nayo mengi. Kwa hiyo ukinishirikisha na mimi na kwanza naanza kusema umeomba, umeomba mwenyewe, yakikushinda yalete hapa, lakini anza hatua ya kwanza wewe mwenyewe. Semeni amina, amina. Nataka kutengeneza kanisa ambalo halitategemea uchawi wala kutegemea mtu fulani, maana kanisa la kutaka kuombewa ombewa ndio wale ambao sasa wamechoka, wachungaji wao hawaombi, wamezeeka, sasa wanatembea kutafuta watumishi mbalimbali wa kuwaombea. Na mimi sitaki hiyo. Namfundisha mtu kujitegemea, hata akiwa porini peke yake yamempata mabaya aweze kujisimamia. Ukiwa umekutwa na mabaya mara popote, jua kujisimamia. Hilo ndio fundisho ninalotoa. Sitaki Mkristo wa jina, nataka Mkristo mpambanaji ambaye atatoka kwenda kupambana. Akija mapepo atayapiga, yakija majini atapambana, akimwona mwanga awe mama yake awe baba yake atapambana naye. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Sema amina, sema amina. Tuna changamoto, yani kizazi cha leo ni heka heka, mikono tunaweka mpaka nywele zinachunguka kwa watu, maana unaombea mtu bado matatizo hayatoki. Nasema matatizo hayatoki mpaka uchukue hatua wewe mwenyewe. Bila kuchukua hatua wewe, nakwambia tutabandika mikono, watakuja wengine wataweka miguu kichwani, utapigwa mafuta, utaambiwa kang'oe nywele, utaambiwa kakate kucha za mwishoni mwishoni, lakini haya hayataleta ufumbuzi. Ufumbuzi, chukua hatua, umtafute Yesu, ataonekana. Jamani, Yesu anatupenda, Yesu anatupenda, ametupa jina lipitalo majina yote.
Simama, simama, tunataka kanisa, sema amina. Haleluya. Jamani, haleluya. Acha nikupe pointi kadhaa. Mambo muhimu matatu ya msingi yatakayokusaidia kulifanya kusudi la Mungu litimie kwa
Haraka kwako. Haleluya! Mambo matatu muhimu yatakayokusaidia kufanya kusudi la Mungu litimie kwa haraka kwenye maisha yako. Andika tusaidiane haya. Unajua raha ya makanisa yetu sisi tunanoana sisi kwa sisi. Leo amesimama hapa mchungaji Roja, kesho yuko Bwana Yohana hapa, Justini anasimama, kesho kutwa mtumishi fulani anasimama. Tunatengeneza, tusonge mbele, sema amina. Tusonge mbele, hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Kama ulijaza fomu ya kutaka kugeuka nyuma kwamba sasa Bwana, kuanzia tarehe fulani mimi naweza nikaacha safari ya Yesu na hivyo nikaungana na wenzangu mtaani, naomba nikushawishi, hakuna kukata tamaa, hakuna kujaza fomu za makubaliano na ibilisi akupokee Fanya yote, peleka yote, lakini roho ya Ayubu iache, usichezee. Hiyo ni ofisi special, madhabahu ya Mungu huwa haigusi na shetani. Semeni amin. Madhabahu ya Mungu haigusi na mapepo. Hapo Mungu anataka acheze yeye mwenyewe, atembee yeye mwenyewe. Haleluya. Ishi kama Mungu apendavyo. Katika mabano andika maisha ya uchaji, maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Unapoishi maisha ya kumpendeza Mungu, yanamshawishi Mungu kulitimiza kusudi kwako kwa haraka. Mungu atakuja, jamani, atakuja. Nasema anakuja. Wakati wa kutolewa aibu umefika, wakati wa kutolewa huzuni yako umefika. Yesu anakuja kwenye maisha yako, anakuja mzima mzima, aondoe aibu yote, aondoe matukano, akuvike jina jipya. Sema amen. Haleluya. Kuna vipindi tunapitia, lakini Mungu ana makusudi na sisi. Unaponiona mimi hapa, unajua naishi katika hali ya matumaini ambayo Mungu ameniambia kwamba anakuja haraka sana kurekebisha mfumo wa huduma na maisha kwa ujumla. Kwa hiyo hicho kinanipa kusonga mbele na miaka 1000 ya kwangu mimi kwa Mungu sawasawa na siku hii. Sasa unaposema Mungu anakuja siku moja, kwa ipi? Kwa hesabu ya kimungu, kwa hesabu yangu mimi. Nikasema Mungu akikwambia anakuja, ndugu yangu, unapaswa kuwa na moyo wa uvumilivu. Unaweza ukasema anakuja asubuhi, ukatafuta Mungu atakuja asubuhi, yuko wapi? Ukasubiri mchana, yuko wapi? Jioni yuko wapi? Lakini baki ukijua yeye lazima anakuja. Sema amina. Achelewe asichelewe, lakini kuja ni lazima aje atimize kile alichokiweka ndani yako. Na ndio maana kwenye Mathayo anazungumza juu ya kuzitumia karama na vile vipawa tulivyopewa na Mungu, maana kila mtu atatoa hesabu zake. Wakati Yesu anatoa mithali ya mfanyabiashara aliyesafiri, akaweka talanta zake kwa watu, akawekeza kwa mtu mmoja akampa talanta moja, mwingine akapelekewa talanta tatu, mwingine akapelekewa tano. Alafu akasema nikirudi nikute faida, nikirudi nikute faida, naondoka nenda safari, nikirudi nikute kwa Yohana kuna faida. Baba umezalisha, usipozalisha unatupwa. Maandiko yanasema mfanyabiashara akaondoka akaenda safari, baadaye akarejea. Aliporejea akawaita wale watu akasema, haya, wewe kaeni kwenye foleni, tunaanza na wewe wa kwanza, wewe ulichukua moja umezalisha. Akaanza na wewe wa tano, wewe wa tano toa taarifa zako. Akasema uliniachia tano, nimezalisha zingine tano, chukua hizi hapa. Akasema hongera sana, mpigieni makofi. Wakapiga makofi. Akaenda yule mwingine aliyechukua za katikati, na wewe ulichukua ngapi? Nimechukua tatu. Najua wewe ni mtu mvivu sana, unataka kukusanya vitu ambavyo havitabiki. Nikaichukua nikaichimbia chini. Maandiko yanasema Bwana akasema, mchukueni huyu, tupeni kwenye giza huko, tena nyang'anyeni na kile alicho nacho. Halafu maandiko yanasema mwenye nacho atazidishiwa, ila yeye asiyekuwa nacho, hata kile anachozaliwa hanacho, anafanyaje? Ananyang'anywa. Maana yake kuna kitu Mungu ameweka ndani ya mwamini yoyote. Kila aliyeokoka ana hazina, ana talanta ya Mungu. Ile talanta, ndugu yangu, kuna wakati ukichochea inakupa faida kwenye maisha yako. Kuna wakati ukichochea utashangaa unakula pasipo kutoa jasho, maana talanta za kimungu zenyewe ni za kusema, zenyewe ni zinalipa, zinalipa mpaka chenji inabaki. Sema amina. Haleluya, haleluya. Jambo la pili, uwe mtu wa maombi. Baada ya kuwa mtu unaishi kama Mungu anayetaka, kwa maana maisha ya kujinyima, maisha manyofu ya kumpendeza Mungu yanasaidia. Lakini jambo la pili, uwe mtu wa maombi. Nasema maombi yanakusaidia kustahimili. Maombi yanakusaidia kukufanya kuwa imara.
Amina. Yesu peke yake ndiyo kila kitu kwenye maisha ya watu waliokoka. Haleluya! Maombi yatakusaidia mwanaume mwenzangu. Pamoja mnatafuta maisha, unahangaika huku na kule, lakini ukirudi piga goti. Ukirudi usiku wa manane, nasema piga goti. Haijalishi umefunga, haijalishi hujafunga, lakini piga goti. Mungu anapatikana wapendwa, lakini Biblia inasema pindi tukimtafuta. Amen. Tukimtafuta Mungu anatembea. Alafu kuna wakati Mungu anatembea na wewe, wewe huwezi jua. Anatembea katikati yako, huwezi kujua. Ishara mojawapo ambayo mimi huwa najifunza, najua Mungu yuko pamoja na mimi, kila ninaloligusa kulitenda utaona linafanikiwa. Chochote unachotia mkono wako kikifanya, Bwana anakifanikisha. Ni ishara Mungu yu pamoja na mimi. Sema amina. Watumishi wa Mungu, haleluya. Kuwa mtu wa maombi, piga maombi ipasavyo, sugua goti, tafute Bwana masaa kadhaa, lia na Mungu. Mungu atakusaidia, akupe kuvumilia. Na maisha ya mtu mwenye kusudi yana changamoto. Maisha ya mtu mwenye kusudi yanakusukwasukwa, yanakuteseka, yanakusumbuliwa, yanakutaka kuangamizwa. Tunaishia chupu chupu. Kuna watu wameishia Muhimbili, wamelazwa ICU, wanatoka yani kwa neema. Nasema maombi yanatusaidia kutoka pagumu, maombi yanatusaidia kutuinua. Kuna wakati tunaona hatuna faida duniani, lakini maombi yanatupa kuona tuna faida. Kuna wakati tunahisi kukataliwa duniani, lakini maombi yatakuonyesha kwamba umekubaliwa. Maombi peke yake ndio yanaweza kumuinua muamini na kumfanya wa thamani. Semeni amina basi. Haleluya. Jambo la tatu na la mwisho, jambo la tatu na la mwisho, jambo la tatu na la mwisho, uwe mtii kwa viongozi wanaokuongoza, itasababisha kusudi la Mungu lije kwa haraka. Fanyika mtii kwa viongozi, haijalishi wana umri mdogo kuliko wewe, haijalishi hawajasoma, wewe umesoma, lakini watii. Kuwa chini yao, kubali kuendeshwa, kubali kutumwa, kubali, nasema kubali. Mungu atakuinua, Mungu atakupa heshima haraka sana. Haleluya, haleluya. Wewe kubali kuwa mtii kwa viongozi. Mungu amewachagua watu kwa makusudi. Mimi nimejifunza kuwaheshimu watu na kuwatii. Yaani usinione hivi, ndivyo Mungu alivyoniumba, na watii watu wangu, viongozi wangu. Kwa nini? Kwa sababu najua Mungu amewachagua wao, alafu kwa wao ajidhihirishe. Mungu hajawahi kuja physically kabisa hivi alafu azungumze na wanadamu, ila Mungu huzungumza na wanadamu kupitia kwa wanadamu. Kuna mtu amechaguliwa. Mimi leo Mungu amenichagua hapa, nisimame hapa azungumze kupitia mimi, azungumze na wewe. Umenielewa? Kwa hiyo wale ambao Mungu ameweka kukuongoza, watii, waheshimu. Hawana elimu sawa sawa, hawana elimu ni sawa, haina shida. Walikuwepo akina Petro, walikuwa hawana elimu nao, wala hawana elimu, lakini uchumi wao ni hoi. Nasema hivi, wewe sawa, shuka kwao, wanyenyekee, watii. Mungu atakusaidia, Mungu atalitimiza kusudi kwako haraka. Sema amina, sema amina. Wanyenyekee, watii wao watu hawa. Ana kimo kifupi, kabila lake ni kabila la aibu. Nasema sawa, haijalishi. Mungu anachagua vinyonge aviaibishe vyenye nguvu. Lazima ujifunze kuwatii viongozi na kuheshimu. Mungu atakusaidia. Biblia inasema mkikubali na kutii, katika Isaya anasema mkikubali na kutii mnakula mema ya nchi. Kuna mema katika kutii. Unapomtii kiongozi umemtii Mungu. Unapomtii baba yako umemtii Mungu. Unapomtii shemasi umemtii Mungu. Unapotii kiongozi wa idara umemtii Mungu. Unapotii kiongozi wa zoni umemtii Mungu. Mungu amemwamini, amemuweka. Mimi nasemaga na ndivyo nilivyo. Mtu yoyote, kwa kuwa mimi ni mchungaji na kwa napata wakati mgumu, Napotaka kuwaweka watu kwenye viongozi nafasi fulani, kuna wengine huwezi kuwasema tupige kula, ila unasubiri Mungu ananisukumia wapi. Kwa hiyo Mungu amenisukumia fulani, kidole kimeenda, ulie usilie, Mungu kakuchagua, pita mbele nikuombee. Kwa wakati huo si mimi niliyohusika kwa ukamilifu wangu, lakini Mungu alikuwa pamoja na mimi kwenye kuchagua, na ndiye aliyeongoza kwenda mahala fulani. Yuko binti fulani kanisani niliwahi kumchagua kwa shemasi. Kuna kipindi nilipomchagua mwanzoni nikasema huyu mtu nilichagua kwa akili zangu, matashi yangu ama vipi, maana haendani na ushemasi. Lakini ndani ya siku kadhaa alipouelewa ushemasi, yeye ndo akawa shemasi kiongozi, mchapakazi mzuri, mpaka najiuliza hivi, kumbe hata huyu naye anaweza kutumika hivi. Mungu ana watu hapa, kuna wengine hatuwaoni, lakini wakipata nafasi utamuona. Sema amina jamani, haleluya. Kwa hiyo tii viongozi uone mema. Nataka nikuhakikishie Mungu yupo, anakupenda sana na Mungu anakujali sana. Usiogope magumu unayokutana nayo, usiogope changamoto unazokutana nazo. Kutana na machangamoto sawa, pambana kuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Mungu atakuinua, atakusaidia. Nasema Yesu atakusaidia. Ana kanuni Yesu ya kuzidisha, hana ya kutoa. Anazidisha, na ndio maana anasema ya kwamba yeye hamjaribu mtu, huwa hamjaribu mtu. Ana kanuni ya kumwongeza mtu, sio kumpunguza. Anataka akupeleke eneo, kinachokufanya ushuke ni wewe mwenyewe, hujajua kanuni, kwa nini mimi nashuka. Semeni amina. Watumishi wa Mungu, haleluya, haleluya. Unanielewa ninachokisema? Mkamate sana Yesu, atayatimiza makusudi yaliyoko ndani yako. Huenda kuna watu wengine hapa wamepewa huduma zingine za kipekee ambazo hakuna mwingine anaweza akafanya, hakuna mtu anaweza akaigusa, lakini Mungu amekupa wewe tu. Nasema ichochee huduma iliyoko ndani kwako kwa kuiombea, kwa kujitoa na kufanya kazi kwa bidii. Mungu ataichipusha, hata kama ilikuwa haionekani kwa watu, iko siku moja itaonekana tu. Watu wataona, watasema hakika na mtu fulani amechaguliwa na Bwana, hakika na mtu fulani amechaguliwa na Bwana. Walipomuona Daudi anasimama, wakashangilia, wakasema Daudi alipowapiga wale wa Wafilisti, maandiko yanasema wakaanza kuimba nyimbo zao, wanasema Daudi amewapiga maelfu 10,000, hapo anasema Sauli ameyapiga maelfu tu. Unaona nyimbo zinaanza kuimbwa. Huduma ikiinuka watu wataimba. Huduma ikiinuka, kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kikianza kuota, kikaanza kung'ara, watu watapiga makofi. Hata kama walikuwa wataki, Mungu atasababisha hata mikorosho itapiga makofi, atasababisha miti itaimba, itakuwa ikiinama na kuinuka, hata kama hawataki. Unanielewa? Yesu alisema nyie mkiwazuia hawa wasipige makofi wala kuimba, mawe yatainuka yatapiga makofi. Kuna uwezekano Mungu anaweza akainua watu usiowajua, wakaja wakakuinua juu, wakasema huyu ndiye. Jamii yako inasema siye, lakini wengi wanasema huyu ndiye tuliyekuwa tukimsubiri tangu zamani, tulikuwa tukimtazamia, alikuwa amekawia wapi? Huyu ndiye. Wao wanakuja kushituka, umeshang'ara zaidi. Sema amina. Pambana na Yesu, simama kwenye kanuni hizi tatu, mambo matatu muhimu. Uwe mtu unaishi maisha ya unyoofu, maisha ya uchaji. Fuata ibada, nenda kanisani, mikesha hudhuria, maombi enenda, achana na mambo mengi. Jana nilikuwa naongea na kijana wangu mmoja, ananipigia simu. Kabla hajanipigia simu, anataka kuniomba ruhusa kwamba baba, kesho siji kanisani. Na sababu hiyo ya kuniomba ruhusa, nifundishe somo moja la kuwatambua washirika wa kweli na washirika wasio wa kweli. Nikalifundisha kanisani vizuri sana, nilisimamia, nikawauliza swali, ni akina nani hapo mnakaa na baba zenu? Wakanyoosha mikono. Nikasema mnaondokaga nyumbani bila kuaga? Wakasema hapana. Nikasema kwa nini uondoke kwa mchungaji wako ukaenda unasafiri bila kuaga? Kwa nini? Kwa nini uende? Tangu wakati huo nikaona kuna wengi wamebadilika. Sasa wananipigia simu, baba, samahani, sitakuwepo wiki hii, nimesafiri kidogo, niko Mungu akubariki. Baba, samahani, unajisikiaje kwamba sasa wamelielewa somo nililowafundisha? Na hii ndio tabia njema. Mnanielewa watu wa Mungu? Usiondoke tu unavyotaka. Tutakutana mchungaji wetu, ulikuwa wapi? Unasema bwana, nilisafiri kidogo nikaenda Arusha, nimekaa kama wiki 3 wiki 4. Wewe una baba? Wewe una mzazi? Aga ili aendelee kukuombea, akunuizie mema huko unakokwenda. Njia yote iwe ya baraka, kila unachokitenda kiwe cha baraka. Aga kwa wazazi wako. Sema amina. Sema amina. Hata kama unaenda Makurunge, sema baba, leo naenda Makurunge, niombee safari iliyo ya amani. Baba atakuombea. Usiondoke tu kwa kupenda, ni safari. Unajua safari kwa wiki mbili tatu, Simoni tunaanza kupiga simu tena unamsumbua baba. Mwage, sema amina. Fuata kanuni, Mungu abadilishe maisha yako. Naomba usimame. Naomba usimame, alafu naomba pite mbele niombe kidogo hapa na wewe. Nikusihi Mungu kwa ajili yako.